Mapooza katika maisha yangu.
Nakataa mapooza katika maisha yangu.
Rudi kwenye kitu kai kwa dakika chache.
Amen.
Hii ni operation kubwa ya kinabii ya kuondoa roho ya mapooza.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuondoa nini?
Roho ya mapooza.
Roho ya mapooza. Inua mkono wako juu, sema nakataa roho ya mapooza.
Nakataa roho ya mapooza.
Na tunapozungumzia habari za mapooza, nazungumzia habari za laana katika maisha ya mwanadamu.
Yes. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Mapooza ni matokeo ya laana, matokeo ya kile ambacho kimepandikizwa katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Kwa hiyo nini maana ya mapooza? Wakati wote mtu anapokuwa amepooza, inamaanisha vitu vifuatavyo.
Yes.
Hawezi kufanya jambo lolote mwenyewe. Mtu aliyepooza, mtu akipooza hawezi kutembea mwenyewe.
Yes.
Tunakubaliana?
Amen.
Mtu akipooza hawezi kukaa mwenyewe.
Yes.
Mtu akipooza hawezi kulala mwenyewe.
Amen.
Mtu akipooza hawezi kujisaidia mwenyewe.
Yes.
Wala mtu akipooza hawezi kula mwenyewe.
Yes.
Mtu akipooza hawezi kuongea vizuri.
Yes.
Au hawezi kuongea kabisa.
Yes.
Na mtu akipooza hata sura inageuka.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimegeuzwa juu yako na vimekosa kuongea katika ulimwengu wa kiroho.
Oh, yes.
Nimekuja kuondoa hiyo roho iliyosababisha katika jina la Yesu.
Nisaidie.
Vyote hivi vinakuwa ni kwa msaada tu.
Amen.
Tena ogopa kwamba wakati mtu anapooza, wakati mtu anapooza, mara zote mapooza yanakuja wakati ambapo mtu alikuwa ni mzima.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Kwa hiyo mapooza ni matokeo, ni badala ya uzima aliyokuwa nao mtu.
Yes.
Kwa hiyo sasa mapooza, ogopa mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kwenda chooni mwenyewe, alikuwa na uwezo wa kupika mwenyewe, alikuwa na uwezo wa kuvaa mwenyewe, lakini mara tu mapooza alipoingia, anapelekwa chooni, anaweza akalishwa, anaweza akapikiwa, anaweza akaogeshwa.
Yes. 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 Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Mapooza anapoingia yanaondoa yale mema na yanaleta mabaya.
Ndio. Yes. Yes.
Nimekuja kama nabii wako ndani ya wiki hii, nitaondoa mapooza juu yako katika jina la Yesu. Kanyaga chini, sema nakataa roho ya mapooza.
Nakataa roho ya mapooza.
Kuzaa mapooza, kaa kidogo.
Ndio.
Maana yake ni kuzaa vitu vilivyokufa au vitu ambavyo havina uhai kabisa.
Yes. Yes.
Kwa jina lingine, kuzaa mapooza ni barrenness. Barrenness ni utasa.
Yes.
Yaani kwamba kila unachogusa wewe kwako inakuwa ni tasa.
Yes. Yes.
Unaweza ukawa na mtaji mkubwa, lakini unapoweka kwenye biashara ule mtaji unageuka kupotea.
Yes. Yes.
Unaweza ukawa na ardhi nzuri, wengine wanalima wanafanikiwa, lakini wewe ardhi yako ukipanda inaleta vitu ambavyo havifai.
Yes.
Nimekuja kukataa kama nabii wako.
Yes.
Naitwa the Sniper One Fashion Rally.
Yes, my dad.
Kama ungeshangilia niweze kuongea na wewe. Na ungeona ulimwengu hautakaa na mapooza tena. Ruka juu, sema nakataa roho ya mapooza. Kamata kiuno, sema fire. Kamata kichwa, sema fire. Tikisa mabega, sema fire. Rusha mguu kama mayele, sema fire. Kaa kidogo, sema nakataa roho ya mapooza. Nimekuja kukutabiria kama baba yako. Yeyote aliyetengeneza mapooza juu yako atakufa kwa niaba yako katika jina la Yesu. Waliokamata pesa yako ataiachia, waliokamata nyumba yako ataiachia, wote walioruka juu aachie ndoa yako. Rudi kwenye kitu kae. Neno kuzaa mapooza.
Yes.
Ah?
Ndio.
Neno kuzaa mapooza maana yake halisi ni kupukutisha.
Ndio. Ndio.
Kwenye kitabu cha Ayubu 15:33 anasema naye atayapukutisha kabla ya wakati.
Ndio. Yes.
Naye atapukutisha. Mtu anaweza kuonekana anafanya kitu fulani, lakini kumbe ndani yake kuna roho iliyopukutisha.
Yes.
Amen.
Oh, yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes,
Sniper.
Unaweza ukamwona mtu anatembea anacheka, lakini nakwambia tabasamu inabebaga vitu vingi.
Yes.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes, sniper.
Unamkuta mtu anatabasamu, lakini baba moyo kazi yake kusukuma nini?
Damu.
Moyo.
Ndio.
Hebu mgeukie moyo.
Moyo.
Hebu mshikie mwambie oh my gosh. Sema Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Oh my God. Yes, sniper.
Tabasamu, mtu anatabasamu.
Oh, yes.
Lakini ndani huku kuna mapooza.
Amen.
Vitu anavyovipitia ambavyo adui amevipandikiza visipoondolewa, huyu mtu kesho utasikia yuko ICU.
Yes. Oh, yes.
Amen.
Sio kwamba kwa sababu ya jambo lingine.
Yes.
Madhara yaliyoko ndani ni makubwa.
Yes.
Kuna mapooza ya wazi na kuna mapooza ya siri.
Yes. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Nimekuja kudili na mapooza yote katika jina la Yesu.
Hey.
Kwa lugha rahisi, roho ya mapooza ni roho ya aibu.
Yes.
Roho ya mapooza ni roho ya nini?
Aibu.
Aibu. Am I communicating to somebody?
Yes, sniper.
Yes, my prophet.
Kwa hiyo kuna mapooza nimekuambia ya wazi na kuna mapooza ya siri.
Yeah.
Kwa mfano, unakuta binti ni mzuri, ha? Lakini ndani
Ndani.
ana ukimwi.
Yes.
Unaona kijana mtanashati kama the sniper one,
Yes.
lakini ndani kuna roho ya kutokana wanawake kwenye ndoa.
Ndani. Yes.
Amen.
Ah, sijui naongea mwenyewe.
Yes, my dad, you are talking to us.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, the sniper, my dad.
Unazungumza nasi.
Unamwona mtu amevumilia ndoa.
Yes.
Eh? Amevumilia ndoa, lakini kitambo umri aliyofika macho yameenda hivi na meno yametoka ya huku. Sio kwamba usidhani amevumilia, kuna mapooza ya kupigwa mangumi mpaka meno yametoka.
Yes.
Yaani unasema jamani, amekaa kwenye ndoa muda mrefu, lakini akianza kukusimulia anakuambia mwanangu, macho yangu hayakuwa hivi.
Yeah.
Eh?
Eh.
Huyo mzee alinitoa meno huku. Sema mimi nakusikia.
Amen.
Hivi naongea na wana na nyumba.
Yes, my dad.
Yes, my prophet.
Naongea na wana na nyumba.
The sniper.
Amen.
Yes.
Mapooza, mtu anaweza akawa amefungua duka na watu wanamshangilia, na mwingine anafika mbali hawezi hata akasalimia watu kwa sababu amefungua duka.
Yes.
Hivi najiongelesha hapa, naongea na watu.
Unaongea nasi.
Mimi nimekuja kuondoa kwenye mapooza.
Amen.
Lakini siku mbili tatu tunamkuta huyo huyo mtu nyumba yake inauzwa.
Oh yes.
Nashangaa, kwa nini inauzwa? Sema alikopa hela benki. Kusema kweli, hela hakukopa kujengea nyumba. Hela alikopa kwa ajili ya kufanya biashara baada ya kujenga nyumba.
Amen.
Lakini babu, mapooza yalipokuja, pesa zote zimepigwa.
Ndio.
Benki wanataka dhamana yao.
Ndio.
Wanakuja kuuza sehemu ambako watoto walikuwa wanatakiwa wakae.
Yes.
Naongea na mtu mmoja.
Yes, the sniper, my dad.
Mapooza yanapokuja juu ya mtu, ha?
Amen.
Ndugu yako wa damu moja anageuka kuwa kinyume chako.
Yes.
Mtu anaweza akamka asubuhi, lakini kitambo afike mchana, roho ya mapooza imeingia.
Yes.
Amen.
Nitakufundisha hapa kwa dakika chache.
Yes.
Mtu anaweza akalala usiku, kabla hajafika usiku wa manane.
Yes. Yes.
Nimekuja kuondoa mapooza usiku wa manane. Aliyesema mimi naondoa mapooza ya siku, inuka juu, sema Baba, katika jina la Yesu nakataa mapooza katika maisha yako. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Ninakataa kila mapooza kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Mapooza kwenye afya, kwenye uchumi, kwa familia yangu, kwa watoto wangu, kwa baba yangu.
In the name of Jesus. Rudi kwenye kitu, kaa kidogo kwa dakika zangu chache. Nini asili ya mapooza?
Yes.
Kuzaa mapooza asili yake ni ya rohoni. Ufunuo 6:13 inasema, kisha nikaziona nyota zikaanguka.
Yes.
Amen.
Neno kuzungumzia nyota ni biashara imeanguka.
Yes.
Amen.
Ndoa imeanguka.
Yes.
Biashara imeanguka.
Yes.
Afya ni nyota yako.
Yes.
Haitadondoshwa katika jina la Yesu. Walioshangilia aliandaa kukudondosha atakufa kwa niaba yako.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Kamata kichwa chako, sema nakataa mapooza.
Nakataa mapooza.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Kwa hiyo asili ya mapooza ni ya rohoni.
Amen.
Hiyo Ufunuo inasema kisha nyota. Nyota inapozungumzia nyota inazungumzia hatima za watu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Mtu alikuwa na ndoa, mara ghafla mapooza anapoingia ndoa inaanguka.
Yes.
Halo?
Amen.
Wangapi mlikuwa na ndoa hapa? Hiyo ndoa ulioko leo hata uamini kama utamalizia, unasema Mungu naomba unisaidie. Maana umeshatoka kwenye ndoa hii, umeingia kwenye hii. Yaani wewe unamjua Mkuria, unajua Msambaa. Sema amina.
Yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yaani hapo ulipo uelewi hata kama hiyo utamaliza nayo. Yaani muda wowote tu unajua wewe ni wa kubadilisha ndoa. Tatizo sio wewe. Wewe ni mzuri sana.
Yes.
Tatizo wamekupandikizia roho ya mapooza.
Oh yes.
Nimekuja kuichomoa katika jina la Yesu.
Hey.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo.
Yes, my
Mapooza asili yake nimesema ni ya rohoni. Kwa hiyo katika maisha yako Yesu anasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo 13:24 mpaka 28 ya kwamba mpanzi alienda kupanda mbegu, lakini wakati alipokwisha kupanda alipanda, na alipomaliza kupanda akaenda kulala. Alipoenda kulala, mara ghafla akatokea adui kuja kupandikiza magugu.
Oh yes.
Ili uweze kushinda roho ya kulala, Biblia inasema amka wewe usinziaye.
Yes.
Uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa ibada, uwe mtu wa kutoa, uwe mtu wa kuambatana na madhabahu.
Amen. Amen. Amen.
Aliyeshangilia mapooza hatakuweza. Nami nakutabiria kama baba yako, kila mchawi aliyekuroga atakufa na mapooza yake. Hey!
Hey.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu, kae kidogo. Am I talking to somebody?
Yes, yes,
Kwa hiyo jamaa alipoamka asubuhi mara ghafla akakuta magugu yameota
Yes.
kwenye mbegu aliyopanda.
Yes.
Mara ngapi mara ghafla umekuta mwili wako umeota magonjwa? Mara ngapi umekuta kwenye biashara imeota hasara?
Yes.
Mara ngapi umekuta kwenye marafiki waliokuzunguka wamegeuka kuwa maadui zako?
Yes.
Unaweza ukawa na watoto unashangaa watoto hawakusikilizi. Kuna mtu ameenda kucheza mchezo na wewe umeng'ang'ana, unaenda tena kwa mganga, mganga ajigangi. Sema amina.
Amen.
Zile ni roho, zile falme haziwezi kafitinika.
Yes.
Na mmepeleka huko mbuzi za kutosha. Nisomee Ayubu 1 mstari wa kwanza mpaka 4.
Ayubu 1 nasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi.
Niangalie vizuri, niangalie vizuri.
Yes.
Hili ndio somo langu la leo.
Amen.
Kesho nitazungumzia mapooza ya Yeriko.
Amen.
Kesho kutwa nitazungumzia ya Samaria. Hebu twende.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi.
Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Jina lake akiitwa Ayubu.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Ayubu ni mkamilifu. Shika neno mkamilifu na mwelekevu.
Amen.
Ni mmoja aliyemcha Mungu.
Ni mmoja aliyemcha Mungu
na kuepukana na uovu.
Akaepukana na nini?
Na uovu. Kisha wakazaliwa kwake wana saba.
Akazaa wana saba Na binti watatu.
na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000.
Angalia jamaa alivyokuwa tajiri, kondoo 7,000 Hivi unajua kondoo 7,000 wanajaza maeneo gani?
na ngamia 3,000.
Babangu nilikuwa nachunga kondoo hazifiki 10 zinajaza eneo lote hili. Sema amina.
Amen.
Hivi wewe mgeukie jirani mshike bega moja. Hivi unajua kondoo 7,000 mwanangu?
Unajua kondoo 7,000?
Acha kondoo 7,000. Wangapi wanaifahamu ngamia? Ngamia kama hiyo unaifahamu. Tena sio kama hizi zilizokonda konda hizi. Hizi hazina hata hazitibiwi. Sema amina. Juu ziko 10,000.
Amen.
Babu. Mimi nataka Mungu akubariki wewe.
Amen. Na njozi za ng'ombe 500.
Ng'ombe njozi za ng'ombe sio Hakuwa na ng'ombe 500.
500. Yes.
Yaani alikuwa na magrupu ya ng'ombe.
Yes.
Yaani ile jozi aelezee idadi ya ng'ombe moja moja.
Amen.
Hatuelewi kwenye group moja kulikuwa na ng'ombe ngapi.
Yes.
Lakini alikuwa na mazizi, tuseme mazizi 500.
Amen.
Kuna mtu anaroga hapo katikati.
Haya. Na punda wake 500.
Cheki punda walihesabiwa moja moja 500.
Na watu wa nyumbani wengi sana.
Angalia kwenye nyumba ya Ayubu walikuwa nakula wa Somali. Wa samani Msomali, sema mimi nakuwezi.
Amen.
Hivi naongea mtu mmoja hapa.
Amen.
Walikuwa nakula wa Tanzania, walikuwa nakula Waarabu,
Amen.
Amen.
walikuwa nakula watu gani, makabila yote yani na watu wa nyumbani mwake.
Amen. Yes.
Ilikuwa ni zaidi ya soko.
Amen.
Kwa utajiri aliokuwa nao.
Amen.
Kanyaga chini, sema Mungu niondolee mapooza.
Mungu niondolee mapooza.
Ehe.
Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Ayubu alikuwa ni mkuu kuliko watu wote waliokuwepo maeneo ya Israel.
Amen.
Yaani ni tajiri namba hii Na ni ukuu katika kumcha Mungu.
moja. Amina.
Ukuu katika biashara.
Amina.
Ukuu katika maeneo yote.
Amina.
Hebu tuendelee kumwangalia mkuu. Nini kitokea?
Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake.
Wanaenda kufanya karamu katika nyumba moja. Okay, hiyo nitazungumzia siku nyingine.
Yes.
Hiyo ni ya ukombozi wa watoto wetu.
Amen.
Ambayo kila mtoto anatolewa sadaka kwa ajili ya ukombozi ili wasiharibike. Hiyo ruka. Nisomee 13. Soma hiyo hiyo mstari wa 13 mpaka 22. Soma kwa haraka baba.
Ilitukia siku moja au wanawe na binti zake.
Ilitukia siku moja.
Yes.
Hawa wanaye na binti zake
walipokuwa wakila na kunywa divai
walipokuwa wanakula na kunywa
katika nyumba ya ndugu yao mkubwa,
katika nyumba ya kaka yao,
mjumbe akamfikiria Ayubu.
Mara ghafla Ayubu alikuwa anasoma Biblia. Ayubu alikuwa ni mcha Mungu, nisikilize. Wakati amekaa anamtafakari Jehova.
Yes.
Ayubu alikuwahi kusikiliza nyimbo za Diamond.
Yes.
Ayubu hakuwahi kusikia nyimbo za kwasa kwasa.
Yes.
Ayubu alikuwa anasikia unajibu maombi.
Amen.
Unajibu kwa wakati Bwana, unajibu haja ya moyo. Sema mimi nakusikia.
Amen.
Wakati mzee amekaa kwenye kiti anatafakari, mara ghafla anainua macho, anakutana na mjumbe amefika.
Yes. Yes.
Hebu tuambie, mjumbe wa kwanza alikuja akasemaje?
Mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia,
Akamfikiria Ayubu na kumwambia,
hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao.
ng'ombe wako walikuwa wanalima na punda wako walikuwa wanalisha karibu yao.
Mara Waseba, Yes. Mara Waseba wakamshambulia, wakawachukua wakaenda nao.
Mara Waseba wakawashambulia, wamechukua ng'ombe jozi 500 na punda 500, wakaondoka nao wakaenda nao. Nimekuja kukutabiria kama babako, hawatavamia vitu vyako katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Naondoa roho ya mapooza. Inua mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu, chochote walichovamia na kuteka kwako kinarudi sasa katika jina la Yesu.
Amen. Baba, katika jina la Yesu. Katika
Piga makofi, omba kama kichaa.
Yesu.
Kinarudi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kinarudi.
Ninakutabiria kama babako, you will recover all in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Ruka juu, sema na recover.
Recover.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Endelea.
Nao
Now
naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga.
wameua watumishi kwa makali ya upanga.
Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Mimi peke yangu nimepona. Mimi tu nimeleta habari. Twende kwa wapili.
Huyo alipokuwa akali akinena,
Kabla huyu hajamaliza habari za kuleta habari, akatokea na mwingine akasemaje?
akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni
Moto umeshuka kutoka mbinguni na kuteketeza kondoo na wale waliokuwa na wachunga wamewaangamiza kabisa.
na kuteketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Mimi peke yangu nimepona. Nimekuja kukataa moto wa aina yoyote.
Amen.
Haitateketeza familia yako, haitateketeza biashara yako.
Amen. Amen.
Naondoa mapooza. Piga makofi, omba, sema nakataa moto.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, nakataa
Nakataa moto.
Omba katika jina la Yesu.
moto katika maisha yangu, nakataa moto, moto unaoleta mapooza katika maisha yangu, moto unaotisha nakataa siku ya leo katika maisha
Mapooza kwa jina la Yesu. Nakataa moto wa mapooza kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninaukataa, ninaukataa kila
In the
yangu.
moto wa mapooza.
name of Jesus.
Amen.
Amen.
Nakutabiria kama babako.
Amen.
Yes.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Roho inayoleta mapooza.
Yes.
Angalia, mali za Ayubu zimeanza kuguswa.
Yes.
Ndio.
Waseba wamekuja wameteka, alafu mara ghafla moto umeshuka ukateketeza kondoo na wachungaji.
Ndio.
Yes.
Amen.
Aliyeteketeza biashara yako
Yes.
Yes.
atateketea katika jina la Yesu.
Amen.
Kanyaga chini, sema nakataa roho ya mapooza.
Nakataa roho ya mapooza.
Kataa roho ya mapooza.
Endelea kusoma mtu wa tatu.
Amen.
Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu,
Alipokuwa bado ananena, akatokea mtu wa nne, wa tatu, akasema Wakaldayo walikuja na jeshi ya vikosi vitatu, wakawaangukia, wakateka ngamia,
wakawaangukia ngamia,
Amen.
wakaenda nao.
wakaondoka nao.
Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga.
Naam, hakuna aliyesalia kati ya wafanyakazi wako.
Mimi peke yangu nimepona.
Mimi peke yangu nimepona. Ni ombi langu, mapooza yanapowagusa wengine kwenye familia,
Yes. Yes.
Yes.
we peke yako uondoe mapooza.
Amen.
Amen.
Wakati tauni inapokuja isikukaribie katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire.
Fire.
Inua mkono wako juu, sema hawatashusha mali zangu.
Hawatashusha
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Hawatashusha mali zangu kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Hawatashusha mali zangu kwa mamlaka kwa
Hawatashusha mali zangu. Hawatashusha.
In the name of Jesus.
jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mtu wa nne
Huyo alipokuwa akali akinena, akitokea na mwingine na kusema, wanao binti zako walikuwa wakila na kunywa divai.
alipokuwa angali akinena, alitokea mtu wa nne. Angalia alichosema. Alikuwa na watoto 7 wa kiume pamoja na wa kike.
Yes.
Walipokuwa wanafanya sherehe kwenye nyumba ya kaka yao mkubwa.
Yes. Yes.
Nini kilitokea?
Wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani.
Mara ya kwanza walikuwa Washeba.
Yes.
Mara ya pili si walikuwa watu gani?
Yes.
Mara ya tatu si alikuwa nani?
Yes.
Safari hii upepo umekuja. Upepo.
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 Ndio.
Upepo.
Upepo.
Ndio.
Upepo.
Imeacha nyumba za watu wengine wote.
Yes.
Imekuja kwenye nyumba yenu.
Yes.
Imeelekezwa ije kuweza kuangamiza familia yako.
Oh yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Kulikuwa na majumba mangapi? Hivi naongea na wewe?
Amen.
Amen.
Nasema kulikuwa na kondoo wangapi, wafugaji wangapi?
Amen.
Lakini imeelekezwa ya kwamba wanapofanya sherehe kwenye nyumba ya ndugu yao, upepo umeelekezwa kutoka Kusi.
Yes. Yes.
Ikaenda sema ambako mtoto wa Ayubu mkubwa na ndugu zake wanasherekea.
Yes.
Upepo ukaenda ukaipiga nyumba. Kuna kitu kimeelekezwa kinacholeta mapooza kwenye maisha yako.
Amen.
Na kwenda kuiondoa wiki hii katika jina la Yesu.
Amen.
Kama ungeona mikono juu, niondoe katika jina la Yesu.
Amen. Upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba, pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana,
Ukapiga hiyo nyumba pembe zake nne, ikawaangukia vijana. Ilipoangukia wakafanyeje?
Nao wamekufa, Na mimi peke yangu nimepona.
Wamekufa. Ni mimi peke yangu nimepona.
Mimi tu kukuletea habari.
Mimi tu kukuletea habari. Niangalie. Wakati huu Ayubu anasoma Biblia. Hivi najiongelesha hapa mbele.
Yes, neighbor.
Alikuwa asomi Quran, alikuwa anasoma Biblia. Alikuwa asikilizi ndombolo ya solo, alikuwa anasikiliza nyimbo za kumwabudu Mungu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Lakini mapooza yanapoelekezwa kwako,
Yes.
Ni ombi langu neema ya Mungu ikufunike.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes, neighbor.
Naongea na mtu mmoja hapa?
Amen.
Unaweza ukaa huko kanisani lakini wakakutarget. Wiki hii ninakwenda kukupa maji ya kuondoa mapooza.
Amen.
Yeyote aliyekutarget atakufa kwa maji haya katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes,
Daddy.
Watoto wamekufa, ngamia wamechukuliwa, moto umeteketeza, ng'ombe wamechukuliwa pamoja na punda, kondoo wamechukuliwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Ayubu akasemaje?
Ndipo Ayubu akainuka akararua joo lake.
Akainuka akararua nini? Kanzu yake, eh?
Joo lake. Kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia.
Akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudu.
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu,
Akasema, nilitoka tumboni mwa mamangu nilitupu, sikuwa na nguo, niliuchi,
niliuchi, nami nitarudi tena uko uchi.
Ninajua nitarudi kule kwenye ardhi nikiwa uchi.
Vile vile Bwana alitoa na Bwana ametoa.
Bwana alitoa, Bwana ametoa.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni nani mwenye ujeuri wa ndoa kuharibika na ukasema jina la Bwana libarikiwe? Ni nani mwenye ujeuri wa pesa kunyimwa au kunyang'anywa na ukasema jina la Bwana libarikiwe? Nani mwenye ujeuri wa leo mume wako kupata ajali na ukasema jina la Bwana libarikiwe? Roho ya mapooza ni mbaya.
Amen.
Niangalie vizuri. Wakati huu Ayubu alikuwa ni mzima.
Yes.
Hivi najiongelesha unaongea na
Amen.
Na watu na
Kanyaga chini, sema nakataa roho ya mapooza.
Nakataa roho ya mapooza.
ya
Wakati huu Ayubu alikuwa ni nini?
Ni mzima.
Ni mzima. Lakini mara ghafla baada ya mapooza kuingia kule mbele, Biblia inasema kwamba Ayubu akakaa chini na mara ghafla Ayubu akapigwa na majipu. Sema amen.
Yes. Amen.
Na Ayubu akaanza kujikuna, maana wakati mapooza yanapokuja yanalenga maeneo yote.
Yes.
Yanalenga uchumi, yanalenga familia, yanalenga afya.
Yes. Yes. Yes.
Aliyepiga familia anapiga uchumi.
Amen.
Watu wanaroga.
Fire.
Am I communicating somebody?
Yes,
Yes, Daddy.
Inua mkono wako juu, sema, e Mungu wa baba yangu, naomba uniondolee roho ya mapooza.
Ee Mungu wa baba yangu, Naomba uniondolee roho ya Fire.
Sema fire mara tatu.
Fire. Fire.
Ayubu aliyekuwa mkamilifu mbele za Mungu, lakini mapooza yalipoingia mikononi mwake, mapooza yaliharibu utajiri wa Ayubu kwa mara moja.
Yes.
Amen.
Je, swali kwamba Ayubu alikuwa ni mtu wa baa? No. Alikuwa ni mtu anayemcha Mungu. Mungu amemsifia ya kwamba hakukuwepo na mtu anayemcha Mungu na mtu tajiri katika nchi ya Usi kama nani? Ayubu. Ukiwa uko ndani ya kanisa, mimi natakiwa kila panapoitwa leo nikufunike na neema. Ndio maana kila panapoitwa leo na kunyunyizia maji. Kila panapoitwa leo na kumiminia mafuta, na kupa lamba asali, na kupigania tufunge kwa maombi, tutoe sadaka. Hiyo neema ikupambanie.
Amen.
Hey!
Hey!
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Am I communicating to somebody?
Yes, my God.
Angalia, Ayubu anapoteza vitu vyote overnight. Roho ya mapooza inapoingia, unapoteza ndoa.
Yes.
Unapoteza biashara.
Yes.
Hivi unajua mapooza ikiingia kwenye ndoa, hata kama mlikuwa na hela nyingi, hela zinaanza kupukutika.
Oh yes.
Mmewahi kuona?
Yes.
Ya kwamba kupitia ndoa pesa watu wamefilisika. Pesa zimepukutika.
Yes.
Uongo kweli?
Kweli.
Haya, kupitia familia.
Yes.
Mtu anakuwa amezaa tu watoto, watoto wote wamekuwa manunga yembe. Sema amina.
Yes.
Hata biashara haifanyiki nini?
Vizuri.
Vizuri. Haya, kupitia ndoa afya inakuwa mgogoro.
Yes.
Geukie jirani yako muulize, moyo haujapanuka? Sema amina.
Moyo hujapanuka.
Hebu mshike bega muulize jirani, moyo haujapanuka kweli?
Jirani, moyo hujapanuka kweli?
Haleluya.
Yeah.
Unasikia jamani, moyo wangu. Yaani moyo umepanuka, nimeenda kwa daktari, muulize kwa nini? Si Juma. Yaani mimi Juma niliacha bado. Ndoa. Sema amina.
Amen.
Imesababisha moyo umefanya nini?
Umepanuka.
Umepanuka.
Yes.
Angalia mtu ambaye alikuwa na mamilioni ya pesa, leo anapewa taarifa kwamba mamilioni. Angalia ndani ya dakika 5 Ayubu alikuwa amepoteza kila kitu.
Yes.
Amepoteza ng'ombe, ngamia, kondoo, punda, watoto wake wote wamepotea. Alafu wote wanaleta taarifa, wanasema hata wafanyakazi waliokuwa wanachunga makene, hakuna hata mtu akwenda kumshtaki. Unajua mna tabia mtu akipoteza nampeleka polisi. Sema amina.
Yes. Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Haya, nafuu angekufa wafanyakazi, lakini mwisho watoto wote wamekufa. Kwa nini? Kwa mkupuo.
Yes.
Angalia kilichomtokea Ayubu. Wakati mapooza yanapoingia kwako, hata watu walioko karibu na wewe wanakuona una dhambi.
Yes. Oh yes.
Wanakuona kama umekosa. Mapooza hayaji kwa sababu mtu anakosa au anakosa.
Yes.
Ni yanaelekezwa. Biblia inasema ni upepo wa kusi.
Yes.
Ni ombi langu Mungu akuepushie upepo wa kusi katika jina la Yesu.
Amen.
Aje atakaposimama hapa, atawaelekeza aina ya majini yanayokuja kuwafilisi watu.
Yes. Yes.
Aina majini yaliyomtesa Ayubu.
Yes.
Hautateseka kama Ayubu.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema nakataa mapooza Ayubu.
Nakataa mapooza.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Nakataa mapooza, mapooza yaliyomtesa Ayubu. Nakataa mapooza kwenye afya yangu, nakataa mapooza kwa watoto wangu, nakataa mapooza kwenye ndoa yangu, nakataa mapooza katika jina la Yesu. Nakataa.
In the name of Jesus.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes, my dad.
Ajenda kubwa ya Ayubu ilikuwa ni nini? Ajenda kubwa ya mapooza ya Ayubu ilikuwa ni kumfilisi mtu tajiri awe maskini. Kama amepoteza ngamia, punda na kadhalika, na hadi una watoto, kuna utajiri tena?
Hapana.
Alisema hivi, ni tumboni mwa mamangu nilitoka nikiwa nini? Mtupu. Na mimi nitarudi nikiwa uchi hivyo hivyo.
Yes.
Kwa hiyo Mungu, sina tena uthamani.
Yes.
Maana naenda kuficha uso wangu wapi?
Yes.
Ni ombi langu mapooza ya kuepuke mbali.
Amen.
Uwe na sehemu ya kuficha uso wako kwenye madhabahu.
Amen.
Angalia inapoingia mapooza, dharau inaingia. Nini kinachoingia?
Dharau.
Dharau. Dharau. Unadharaulika. Hebu piga picha wewe ungekuwa Ayubu, kwamba umepoteza kila kitu. Lengo la mapooza ni kukusababisha wewe usiwe na kitu mkononi mwako.
Yes.
Jamani, hivi kondoo 100,000 ni ndogo?
Sio ndogo.
Ha?
Ni wengi.
Anaifuga ngamia 10,000, ngamia. Ha? Alafu leo ndani ya dakika 0 unaambiwa kwamba ngamia wamekufa, kondoo wamekufa. Wewe
Hautakuwa na mapooza.
Yeah.
Piga kelele, sema Baba, katika jina la Yesu nakataa mapooza.
Baba, katika Nakataa Katika jina la Yesu nakataa mapooza.
Omba katika jina la Yesu.
Sitakuwa na mapooza katika afya yangu, sitakuwa na mapooza katika biashara yangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Ayubu mtu mwenye ufahari, wakati mapooza alipoingia, mke wake unajua alimwambieje? Wewe una dhambi. Namba moja, wewe namba moja, hakuna Mungu. Sawa eh?
Yes.
Sasa wewe ukiendelea kutesa hapa kutamka Mungu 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 Mungu, angekuwepo basi angekulinda vitu visingetokea.
Yes.
Kwa hiyo muda wote tuna Ayubu anamwabudu Mungu na Mungu anambariki.
Yes.
Mke wa Ayubu hakujua kama kuna Mungu. Akamwambia hakuna Mungu. Kwa hiyo kitu cha kufanya, mwanangu kufa unakufa. Na mke wa Ayubu alikuwa ni Mzaramo. Sema amina.
Yes.
Nadhani alienda kabisa akavaa dela. Hapa akajifunga mtandio. Akamwambia mwanangu kufa unafanya nini?
Unakufa.
Unakufa. Kwa hiyo mimi nikupe ushauri. Mimi naondoka, amebeba begi. Sema amina.
Yeah.
Anamwambia mimi nakuambia mkufuru huyo Mungu ufe, maana huishi. Sema amina.
Yes.
Mimi narudi kwetu mwana Rumango. Sema amina. Hivi naongea na mtu mmoja?
Yes, neighbor.
Hivi ingekuwa wewe ungefanyaje? Mke wako, yani mke wa Ayubu akamwambia Ayubu, hii ngoma uchomoi. Wakati mapooza yanapokuja, hata aliyekuwa analala kifuani kwako anageuka kuwa adui yako. Mungu akuepushie mapooza.
Amen.
Haya, angalia Ayubu alikuwa na mabesti, marafiki. Ha? Yaani marafiki ambao walikuwa wanashinda naye. Yaani unajua mtu kama, nitoe mfano, mtu kama Mo au kama Diamond, sawa?
Yes.
Ana marafiki wale wa karibu ambao wanamjua anakula nini,
Analala hadi chumbani kwake wanaingia.
Yes.
Uongo kweli?
Kweli.
Wanaume marafiki. Ayubu alipoingiwa na mapooza, jamaa walianza kumhukumu Ayubu, kumwambia hii haijawahi kutokea, wewe umemtenda Mungu dhambi. Ayubu anajitetea, anasema jamani, mimi sijamtenda Mungu dhambi, hata sijui ni hata tukio lilipotokea mimi hata nilikuwa nasoma Biblia, hamna hii ngoma mwanangu, kuna mizimu kwenu. Sema mimi nakupa sikia.
Amen.
Marafiki, ni ombi langu Mungu akupe marafiki watakaosimama na wewe wakati wa ugumu, na Mungu akupe mume atakayekufariji kwenye shida zako, na Mungu akupe mke atakayekubeba wakati wa shida.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Kanyaga chini, sema nakataa roho ya mapooza.
Nakataa roho ya mapooza.
Roho ya mapooza inapoingia kwa mtu, historia ya mtu inabadilika.
Amen.
Alikuwa anaitwa mfanyabiashara, leo anaitwa aliyefilisika.
Yes. Oh yes.
Kanyaga chini, sema nakataa mapooza.
Nakataa mapooza.
Alikuwa anaitwa mwenye afya,
Yes.
Leo anaitwa mgonjwa. Mapooza.
Alikuwa anaitwa mwenye ndoa,
Yes.
Leo anaitwa sikuwa na ndoa. Mapooza. Alikuwa anaitwa aliyesoma, leo kila kazi anayofanya anafukuzwa.
Yes. Mapooza.
Mapooza. Mapooza inapoingia, kitu kimoja unakijua, nilikuja mtupu, nitarudi mtupu.
Yes.
Tulikuja mtupu duniani, tunarudi mbinguni tukiwa tumejaa baraka.
Ndio. Amen.
Aliyesema mimi ndo utajaa baraka.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my dad.
Inua mkono wako juu, sema sitapitia njia ya Ayubu.
Sitapitia njia ya Ayubu.
Mapooza kazi yake ni kupukutisha.
Yes.
Angalia mama, jinsi maisha ya Ayubu, familia ilipukutishwa, biashara ikapukutishwa, wanyama wakapukutishwa, wamepukutisha maishani mwako.
Yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Hebu ngoja nikuulize, wakati ulipokuwa umechumbiwa, ninyi ambao mliolewa au mmeolewa, ulikuwa unaitwa majina yote na ulikuwa ulali usiku kwa ajili tu ya kumwaza mpenzi wako. Uongo kweli?
Kweli.
Leo ulali usiku kwa ajili huyu unailala naye karibu, hakupi tena usingizi. Sio mapooza hayo?
Mapooza.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa. Kuna mtu mmoja ameanza kuniroga.
Fire.
Haleluya.
Amen.
Nataka Mungu akupe mtu sahihi.
Yes.
Na nataka Mungu alete wafanyabiashara sahihi katika maisha yako.
Amen.
Na mapooza yalipoingia kwa wazazi wako, mapooza yana tabia, kwa sababu mapooza ni roho, yana tabia kusafiri.
Yes. Amen.
Yana tabia kusafiri nini?
Kusafiri.
Yanatoka kizazi kimoja kwenda kizazi Ulichokipitia leo, hayo mateso, inawezekana ni mapooza ya magonjwa.
kingine. Yes.
Usipoyashughulikia yanakuja kusafiri kwenda kwa watoto.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe uliwahi kumwona mtu anaumwa kansa? Nenda kamuulize imetokea wapi. Ukifuata kwenye damu kuna mtu aliwahi kuwa na kansa.
Yes.
Nakataa roho ya mapooza.
Nakataa roho ya mapooza.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu Kristo.
Nakataa roho ya mapooza mwaka huu 2024. Nakataa roho ya mapooza. Sitakaa katika mapooza tena mwezi wa
In the name of Jesus.
Mwisho, Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 2:18 na 19. Alafu nimlete Haji mpaka 22. Nisomee kwa haraka. Nisomee kwa haraka.
Wafalme wa Pili sura ya pili
mstari wa 18, 19 mpaka 22. Soma kwa haraka.
Nasoma. Wakamrudia alipokuwa anakawia Yeriko, akawaambia, Je, mimi sikuwaambia msiende?
Wakamrudia alipokuwa bado yuko Yeriko, akawaambiaje? Je, Sikuwaambia msiende? Endelea.
Watu wa mji
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia tunakuomba,
wakamwambia Elisha, angalia twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri,
mahali hapa ni pazuri,
kama bwana wangu aonavyo,
ama hata wewe unapaona Yeriko ni pazuri,
lakini maji yake hayafai,
tatizo maji ya Yeriko hayafai,
na nchi huzaa mapooza.
Inua mkono wako juu, sema sitazaa mapooza tena.
Sitazaa mapooza tena.
Am I talking to somebody?
Amen. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Akasema, leteni chombo kipya, wekeni chumvi ndani yake.
Wakamletea.
Wakamletea.
Akatoa akaenda mpaka chemchem ya maji,
Akatoka akaenda mpaka kwenye chemchemu,
akatupa ile chumvi umo ndani.
Akatupa ile chumvi humo.
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya,
Akasema, Bwana majeshi asema hivi, nimeponya maji haya,
hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
hakutatoka huko tena Kufa wala kuzaa mapooza. Nini kikatokea?
Maji yale
Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alivyonena.
yakapona mpaka leo tunapoongea. Inua mkono wako juu, sema sawa
sawa na neno la nabii wangu, nitapona ugonjwa huu.
Sawa sawa na neno la nabii wangu, nitapona ugonjwa huu.
Nakataa mapooza magonjwa.
Nakataa mapooza magonjwa katika jina la Yesu, sawa sawa na nabii wangu alivyosema siku ya leo, mimi nimepona ugonjwa huu, wala sitaugua tena.
Omba katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema sawa sawa na neno la babangu.
Sawa sawa na neno la babangu,
Kanyaga chini, sema mapooza ya uchumi yatatoka kwangu.
mapooza ya uchumi yatatoka kwangu katika jina la Yesu.
Omba katika jina la Yesu.
Sawa sawa na neno la babangu, mapooza ya uchumi hayatakaa kwangu, yanatoka siku ya leo.
In the name of Jesus.
Amen.
Look at me. Look at me, namaliza. Mapooza nimesema siri yake ni ya rohoni.
Yeah.
Mapooza yanawekwa na mapooza yanaondolewa.
Amen.
Miaka 400 iliyopita mji wa Yeriko ulikuwa ni mji mzuri ambapo ulikuwa ni mji wa kitalii.
Yes.
Hata Joshua anawaalika nani wakina Musa anamwambia nendeni mkatalii kwenye mji mle, kwenye ule mji.
Yes.
Nendeni mkafanye utalii, maana ni mji mzuri, mkachunguze chunguze ndani ya mji jinsi ulivyo. Ulikuwa ni mji unauzaa vibaya mno, mji wenye kila aina ya mema.
Yes.
Kwa kuonyesha uwema au mema ya mji wa Yeriko, kahaba changudoa alikuwa anamiliki ghorofa.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Yaani ni changudoa, machangudoa wale wenye leseni. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, neighbor.
Changudoa, na huyo changudoa ni bibi yako na bibi yangu mimi, anaitwa Rahabu.
Yes.
Ndio huyo amemzaa Yesu. Sema amina kwa sikia.
Amen.
Mimi naomba ubaya wowote kwenu ubadilike kuwa mema katika jina la Yesu.
Amen.
Huyo changudoa anaitwa Rahabu. Rahabu ni bibi yake na Yesu, ndio bibi yetu sisi. Si wewe ni mtoto wa Yesu, si ndio?
Yeah.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Rahabu alikuwa na miliki gorofa. Hiyo ni kukuonyesha mji watu walikuwa wanafanya biashara.
Yes.
Watu wamesoma.
Yes.
Watu wanafanya hivi.
Yes.
Watu wanafanya hivi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alafu mara ghafla Nabii Joshua akafika. Nabii Joshua akachukua chumvi akaulani ardhi.
Yes.
Akalani watu wa mji kwa kupitia chumvi. Akaenda kwenye chemchemi. Akaambia kuanzia leo mji utazaa watu wasio na nguvu. Wasomi hawataonekana humu. Watawala hawataonekana humu. Wanasheria hawataonekana, wafanyabiashara hawataonekana, watu wanaoingia kwenye ndoa. Ni mulani mji huu. Kilichowekwa kwa roho ni roho.
Amen.
Yule kiongozi yeyote wa kiroho kwa upande wa adui alipoenda kuweka laana juu yako, isipoondolewa kwa upande wa Mungu, pambana tuondoe laana kwenye ukoo wako na familia yako.
Yes. Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, neighbor.
Ninapokaribia kumkaribisha aje. Am I communicating somebody?
Yes, neighbor.
Mji ukaanza kuzaa mapooza. Miaka 400 baadaye, niangalie Joshua alipokuwa na ulani mji huu, angalia maneno aliyosema. Sema kuanzia leo ardhi hii imelaaniwa na watu wake. Ardhi kisha laaniwa ni mji umelaaniwa.
Yes.
Hiyo sikuwafundisha juzi kwenye eneo la ardhi. Akawaambia na watu wake hakutatokea mtu yote wa maana. Atakayejaribu kuitengeneza ataweka ukuta, atafiliwa na mtoto wake wa kwanza.
Yes.
Sawa? Na ataweka mlango, atafiliwa na mtoto wake wa mwisho.
Oh yes.
Na baada ya miaka 200 toka laana ilipowekwa, vizazi na vizazi, miaka 200, sijui karne ngapi hizo, akatokea jamaa anaitwa Yehieli Mbetheli.
Yes.
Akaja kimwilimwili. Hivi vitu ni rohoni. Sema nakataa mapooza.
Nakataa mapooza.
Wewe usiende na hivi vitu kimwili, hutaviweza.
Yes.
Ukienda kimwili utamaliza hata vyote ulivyo navyo, ngoma iendi. Kilichopandwa kiroho kinaondolewa kiroho.
Amen.
Yehieli alipokuja akaingia, anatimiza unabii. Kila siku unafundisha unabii, unaweza ukatumiza kwa mabaya au kwa mema.
Yes.
Lakini unabii ni ule ule. Akafika akaujenga ukuta, alimaliza kujenga ukuta, unabii ukatimia, kafiliwa na mtoto wake wa kwanza kama nabii alivyosema miaka 200 iliyopita.
Yes.
Mara ghafla akaweka kuta, nani akaweka mlango, geti, akafiliwa na mtoto wake wa mwisho anaitwa Segubu.
Yes.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema sitafiwa na biashara yangu.
Piga kelele, sema kwa mkono wa nabii wangu sitafiwa na ndoa yangu.
Alipofiwa bado watu wakaendelea kukaa kwenye laana, kwa sababu Segubu alipokuja alikuta mapooza asili yake ni ya rohoni.
Yes.
Yeye alikuja kwa mwili.
Yes.
Hawataki hata kunielewa.
Fire.
Yaani alikuta mapooza amewekwa kiroho, yeye akaja kwa nini? Kwa mwili. Mwanangu, vaa silaha zote za rohoni tupambane.
Yes.
Au utakaa uchomoke, kwanza unazeeka. Hebu mgeukie jirani yako.
Mshike bega mwambie uone hata nywele zinagoma. Sema amina kwa Hivi naongea na mtu mmoja.
Uone hata nywele zinagoma. Yes, neighbor.
Akaenda. Jamaa anataka kutimiza, anataka kuondoa mapooza. Hayaondoki. Na nabii baada ya miaka 200 zingine, karne 4, nabii akatokea. Piga kelele, sema nabii wangu ndio faida yangu.
Nabii wangu ndio faida yangu.
Piga kelele, sema my dad is my power.
My dad is my power.
Am I talking to somebody?
Yes, neighbor.
Waliposikia yupo mjini wakamkimbilia. Angalia maneno anayomwambia Elisha. Miaka 400 watu vizazi wakakaa wakaangalia wakagundua, kuna laana iliwekwa na kiongozi wa kiroho. Mji wetu Yeriko ulikuwa ni mzuri mpaka watalii walikuwa wanatoka Israel kuja kutalii.
Yes.
Tatizo iliambiwa izae mapooza.
Oh, yes.
Wakamwendea nabii wakamwambia, naomba utusaidie. Angalia mji wetu unavyoona, hata wewe mwenyewe unauona Yeriko ni mzuri. Tatizo watoto umwa wasomi. Tatizo watu wafanye biashara.
Yes.
Tatizo watu waendeshi magari.
Yes.
Tatizo watu hawaolewi na kuolewa. Hawaoi na kuolewa. Tatizo kuna mapooza. Kuna nini?
Mapooza.
Geukia jirani yako mwambie baharia amekuja kuondoa mapooza.
Baharia amekuja kuondoa mapooza.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Kamata kichwa chako, sema mwenye kichwa hiki
Mwenye kichwa hiki Hata kamatwa na mapooza.
hata kamatwa na mapooza.
Sema fire.
Fire.
Na nabii, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Akajua chanzo. Nabii aliyetangulia kiongozi wa kiroho Joshua, aliweka laana kupitia chumvi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Akasema leteni chumvi, leteni na chombo kipya.
Yes.
Wekeni chumvi ndani yake. Akaenda kwenye chanzo, hakuomba. Alifika na akapiga chini. Kuanzia leo hakutatokea kuzaa mapoza. Neno moja kwenye kinywa cha nabii
Yes.
kitakukomboa na kizazi chako.
Amen.
Hivi naongea na watu hapa?
Yes.
Neno moja kwenye kichwa cha nabii kitaleta afya yako.
Amen.
Aliyesema mimi napokea afya, pokea biashara, pokea ndoa, pokea uchumi.
Amen. Amen. Amen.
Aliyesimama juu nenda katajirike.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Am I talking to somebody?
Yes, neighbor.
Nimekuagiza uniletee chumvi na chombo cha kubebea maji. Naenda kuwapa bomu
inayokwenda kuwalipukia maadui zako.
Amen.
Yeyote aliyekuroga atakufa kwa niaba yako.
Amen.
Mwenye kansa atakunywa hayo maji, maji ya kuondoa mapooza, kansa itaondoka. Hata marehemu akifa, ukichukua ukamiminia, marehemu atafufuka.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Am I talking to somebody?
Yes, neighbor.
Wakati napokwenda kupa maji ya kuondoa mapooza,
utayatuma kijijini kwa mama yako.
Yes.
Haya maji hata ukichukua ukimwaga njia panda, mchawi atakutwa anacheza ndombolo mchana kweupe. Sema amina.
Yes, amen.
Sema hivi, naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, neighbor.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Wewe unalialia, oh, mume wangu amechukuliwa. Nani akuchukulie? Njoo baharia nikuchezee huo mchezo. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Tutachukua hii, tutampikia chakula na maji ya kuondoa mapooza.
Yes. Amen.
Atakupenda kama ruba, atakuganda.
Yes.
Utashukia atasema hivi ndio wewe ulikuwa umesafiri na siku zote uko naye. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Uliwahi kuona mwanamke anakombolewa alafu mume wake anamuita baby, ulikuwa umesafiri? Anauliza umechanganyikiwa. Ah, kwani ulikuwepo hapa hapa? Maana anaona sura mpya sasa.
Yes.
Kila siku alikuwa anaona nyoka. Sema amina.
Yeah.
Anauliza hivi yule nyoka umemwona ameenda wapi? Sasa, Baba John, kulikuwa na nyoka humu ndani. Kwani ulikuwa muoni kitandani? Sema amina kwa sikia.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, neighbor.
Naongea na mtu mmoja.
Yes, neighbor.
Ile biashara isiyouza, ile nyumba isiyojengeka, ule uchumi usioenda.
Yes. Yes.
Ninakupa maji, wewe utanipenda babu.
Yes, my dad.
Nasema watu walioinua mikono juu, pokea pesa katika jina.
Napokea.
Nisikilize. Vya rohoni ni vya rohoni. Yesu akamwambia Nikodemo, kilichozaliwa kwa roho ni Ongea kwa sauti nyuma yangu napomleta Haji.
Ni roho. Yes.
Kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Ni roho.
Am I communicating somebody?
Yes, neighbor.
Ni ombi langu, vyote vilivyozaliwa vikaleta mapooza.
Yes.
Ninaenda kuvishughulikia kiroho, nitaviondoa.
Amen.
Sema mimi nakupa sikie.
Amen.